Senior government and political leaders have thrown their weight behind UDA parliamentary candidate Muchina Nyaga ahead of the July by-election for the Ol Kalou parliamentary seat. Speaking at Ngorika Trading Center during a Thanksgiving ceremony for Paul Waiganjo, who lost the DCP party nomination, the leaders, including Tourism Cabinet Secretary Rebecca Miano, described Muchina as the most suitable candidate to succeed the late David Kiaraho and continue championing development in the constituency. Also present was Energy Principal Secretary Alex Wachira, who reaffirmed the government's commitment to rural electrification, announcing plans to connect more than 2,000 households to electricity by December this year.
Mliposimama nami nikasema nitakuja kuwashukuru na niwaambie kwamba mimi nimetoka chama cha DCP. Kamwe hamutahi kunisikia nikiongea kuhusu hizo chama.
Ile kitu watu wanafaidika nayo ni serikali, kwa sababu serikali ndio iko na rasilimali ya kuwajengea. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waiganjo, Rais amesema atakupa kazi ili usaidie kutumikia hawa wananchi.
Bwana Waiganjo amepata kazi kwa serikali kuu na ofisi yake itakuwa Ikulu Kuu. Saa hizi Waiganjo atakuwa kwa ofisi, akuje hapa ndio aweze kuambia serikali ile maendeleo yote inahitajika hapa.
Faida kwenu ni yale serikali itawafanyia miezi 14 ambayo imesalia. Ni yule mjumbe mtachagua, awe kama ni mjumbe ambaye atawasaidia ama ni mjumbe ataenda kusema anapigana na serikali, hakuna kitu anawaletea.